Halo, habari za leo, karibuni Pedals and Roses Stories. Ni matumaini yangu kwamba hamjambo, nami pia sijambo. Leo nataka nizungumzie aina tatu za unyanyapaa. Namba 1, unyanyapaa binafsi. Namba 2, unyanyapaa wa jamii. Namba 3, unyanyapaa sehemu ya kazi. Kwa nini nakuja kuzungumzia hizi aina tatu za unyanyapaa? Kwa sababu unyanyapaa ni mapambano yasiyoonekana. Kwa hiyo namba 1, unyanyapaa binafsi. Unyanyapaa binafsi hii ni hali ambayo mtu mwenyewe anajihisi kwamba ana jambo fulani, lakini anakuwa hataki watu wajue. Mfano, ninaishi na VVU. Ninajinyanyapaa mimi mwenyewe binafsi kwamba mimi sina VVU. Pili, ninaanza kuwaambia watu au nakuwa sitaki hata watu kuwashirikisha. Sitaki hata watu wajue kabisa. Hata mtu akiniuliza nakataa, hata haijalishi ni daktari au sio daktari, ni muuguzi au sio muuguzi, hata wewe mfamasia akiniuliza nakataa, nasema mimi sina. Hiyo ni aina ya mtu mwenyewe binafsi, yani unyanyapaa binafsi, self denial au self stigma. Hiyo ni unyanyapaa binafsi. Namba 2, unyanyapaa wa kijamii. Sasa huu unyanyapaa wa kijamii ndo mara nyingi tunaouzungumzia sana, kwamba watu wananinyanyapaa au watu wanawanyanyapaa watu wenye virusi. Lakini hapo hapo lazima tuelewe kwamba wenye virusi pia wanajinyanyapaa wao wenyewe kwa kutokutaka kushare kile wanachokijua au experience walionayo kuishare na watu wengine. Hilo hawalitaki. Kwa hiyo unyanyapaa wa kijamii ni jamii sasa. Jamii wanaweza kawa ni ndugu wanakunyanyapaa wewe unayeishi na vyenye VVU, wawe ni marafiki wanakunyanyapaa wewe unayeishi na VVU. Jamii inayokuzunguka inakunyanyapaa. Ndio hapa unapoingia sasa na ule unyanyapaa wa sehemu za kazi. Yaani unakuta kwamba hata sehemu za kazi mtu ananyanyapaliwa. Anaomba kazi lakini wakishamjua na VVU hawawezi kumpa kazi. Wanasema tu yule ana ukimwi. Unaona jamani, kuwa na VVU sio ukimwi. Kwa hiyo huu unyanyapaa wa sehemu za kazi, mtu anakosa kazi, mtu ananyanyapaliwa kazini. Hata vyombo labda vya chai, mtu anakuta kwamba anatengwa, anawekewa kikombe chake au anawekewa sahani yake, kiti chake, hakuna mtu anayetaka hata kukikalia. Lakini hayo nayo yazungumzia huu unyanyapaa wa sehemu za kazi, nafikiri mimi bado nina ile experience ya zamani, miaka ile ya 80, miaka ya 90. Hiyo ndo miaka ambayo unyanyapaa ulikuwepo kweli kweli. Huu unyanyapaa wa sasa hivi, mi naweza nikasema kwamba sasa hivi hakuna unyanyapaa, ni ile hali tu ya kujihisi au kujishuku kwamba watu wananinyanyapaa, kwa sababu mwenyewe hutaki kupambana na ile hali na kuikemea. Mimi ukininyanyapaa, mimi kwangu yani nimeisha pita hizo stage za mtu kuninyanyapaa. Mtu akininyanyapaa mimi naona kwamba anapoteza muda, anapoteza wakati, kwa sababu mimi kwenye kunyanyapaliwa nimeisha pita siku nyingi sana. Sasa hivi niko kwenye kuelimisha jamii ielewe VVU ni kitu gani na ukimwi ni kitu gani. Leo hapa ninazungumzia unyanyapaa, hali ambayo isiyoonekana, yaani mapambano yasiyoonekana, mapambano ya unyanyapaa. Ndio maana nimekuja na aina tatu. Unyanyapaa wa mtu binafsi, huwezi kujua kama mtu anajinyanyapaa, lakini mtu ambaye nimeshaishi na VVU kwa muda mrefu, nikikaa na mtu ambaye ana VVU katika mazungumzo tu moja kwa moja naelewa kabisa kwamba huyu Ana ule unyanyapaa wa binafsi, self stigma. Halafu unyanyapaa wa kijamii. Hii nikikaa kwenye society tu, yani katika jamii, nikiishi nao watu, hata kama ni ndugu zangu, nitajua wana unyanyapaa au hawana unyanyapaa. Sehemu za kazi nitajua kama unyanyapaa upo au haupo. Kwa hiyo hicho ndo nilichotaka nije nishare na nyinyi leo, aina tatu za unyanyapaa: unyanyapaa binafsi, unyanyapaa wa kijamii na unyanyapaa wa sehemu za kazi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Karibuni tena Pedals and Roses Stories. Msisahau kushare, kulike, kucomment na msisahau kusubscribe kwenye hii channel. Asanteni sana.